Na mtazamaji, habari hizi hivi punde zinazotufikia katika chumba chetu cha habari ni kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuwasili katika uwanja ambao chama cha Jubilee kiliweza kumwomba aweze kuwasili kwa ajili ya mkutano wa dharura ambao utaweza kuongozwa na Mheshimiwa Jeremiah Kioni na baadhi ya viongozi wakuu katika chama hicho cha Jubilee. Na mtazamaji, kumbuke kwamba siku za hivi karibuni Sabina Chege aliweza kubainika kuchukua wadhifa wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika chama hicho cha Jubilee, na iliweza kuwa ya kwamba huenda Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akaweza kutoka rasmi kisiasa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kwa sasa baadhi ya viongozi mbalimbali wameweza kuwasili katika ukumbi huo ambao mkutano huo utaweza kuongozwa na mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe. Miongoni mwa walioweza kuhudhuria, David Murathe ameweza kujitokeza rasmi katika ukumbi huo na kutarajia kuongoza mkutano huo licha ya kumsimamisha wanachama wa Kanini Kega akiwemo Sabina Chege aliyeweza kutarajiwa kurithi nafasi ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika chama hicho kikuu cha Jubilee. Na mtazamaji, sababu kuu ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhudhuria mkutano huo siku ya leo chama hicho cha Jubilee ni kuunganisha chama hicho cha Jubilee kiweze kuwa na umoja na upendo. Hii ni kutokana na baadhi ya wafuasi wengine kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto na wengine wakijiunga na mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi na uwepo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika mkutano huo siku ya leo? Je, mtazamaji, ni sawa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kuritaya kisiasa ama ni sawa aweze kuendelea kuwa kisiasa? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.